Bila shaka basi ni wakati wa Pitapita za kwangu, na katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nikaenda katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Machanga, inaitwa Machanga kule Embu, ambapo basi yasemekana kwa kuna jamaa mmoja wa hapa alijipata aliangua kilio. Kisa na maana ni kwa sababu walitofautiana na mke wake, na baada ya kutofautiana na mke wake akachapa mke wake kofi moja mbili hivi. Baada ya kumzaba moja mbili, mke wake akaamua kufunganya virago vyake kurudi kwao. Akarudi akambembeleza, mke wangu usirudi, usirudi. Lakini mke akasema hapana, naenda kwetu. Jambo ambalo lilifanya jamaa huyu akaanza kulia. Nashindwa mwenye afaa aliye ni mke mwenye amechapwa ama huyu jamaa mwenye anaachwa, sielewi. Ni jambo ambalo la kustaajabisha pale. Ni mambo ambayo yalifanyika kule Embu. Unachapa mtu na wewe ndio unalia. Anyway, nikatoka kutoka kule Embu, nikavuka milima mabonde mpaka eneo la kule Kipkelion. Kule Kipkelion ambapo washirika wa kanisa moja walisikika wakiteta baada ya mweka hazina kuarifu kuwa atawatembelea kuwadai pesa walizokuwa wametoa, walizokuwa wameahidi kutoa za ujenzi. Yasemekana kwamba baada ya corona kuanza, kuna zile pesa ambazo walikuwa wameahidi kutoa, na kuna mjengo ambao unaendelea wa kanisa na kadhalika. Kwa hiyo basi baada ya kuahidi, siku ya kutoa ilifika, hawajatoa. Kwa hiyo mweka hazina akasema kulingana basi na kuzungumza na pastor, akashauriwa aende kwa washirika mmoja baada ya mwingine aweze kuchukua. Je, alifanya vizuri ama vibaya? Lakini ahadi si ni deni. So kama uliahidi si utoe. Kama basi huwezi tumana kwa paybill na kadhalika, basi si wakuje kuchukua nyumbani. Kuna kosa hapo? Sijui. Nikavuka nikasema basi acha nivuke milima bonde, nikaenda kule nchini New York. Nikafika kule New York hapo jana, na kule New York kasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye basi alishtukia hivi akiamka akajipata ako kwenye ile bag, ile begi ya kubeba maiti. He? Akashindwa, niko wapi? Akaanza kurusharusha miguu. Kurusharusha miguu, uzuri kulikuwa bado kuna nurse pale. Nurse akafungua. Kumbe huyu ni msichana ambaye alipelekwa hospitalini akiwa na ovarian cancer, na baada ya kupelekwa pale ikaonekana kwamba akawa akazidiwa, na baada ya kuzidiwa akaaga dunia. Na alipoaga dunia madaktari wawili wakaconfirm kwamba huyu ameaga dunia. Akawekwa kwenye begi la maiti na akafungiwa pale. Baada ya kuwekwa pale, baada ya muda kiasi wakashtukia wanaona mtu anagonga miguu, anapinduka, wakashindwa kuna nini? Kumbe hajaaga dunia, ama it is either hakuwa ameaga dunia, lakini si madaktari wawili waliconfirm, ama alifufuka. Hai, tafakari tu yalifanyika kule New York weekend hii ambayo imekamilika. Lakini kama hayo basi wacha nimalizie, nikarejea humu nchini, kachana hayo. Nikarejea humu nchini, nikaenda katika eneo la kule Thika mjini. Thika mjini kuna kisa kimoja kilitokea kule Thika ambapo sisemekana kwamba kuna dada mmoja anayefanya kazi katika boma moja mjini hapa Thika alitishia kuacha kazi akisema kwamba hangevumilia tabia ya mdosi wake ya kuvuta sigara hadharani. Ndio nasema kwamba demu huyo ameokoka na hafurahii mwajiri wake anavyovuta sigara. Na aliposema hivyo na akakataa kata kata, akasema wewe ukiendelea hii tabia mimi nitafanyaje? Mimi nitaacha kazi. Alipomtishia hivyo, mdosi wake akaamua siku hizi anavutia sigara kule nje, maana aligundua kwamba msichana ameokoka, anafanya kazi vizuri, na alipotishia kwamba ataenda, akaona sitaki kupoteza mtu mzuri hivi. Akaamua kwamba atakuwa anavutia sigara mbali ama wakati hayuko nyumbani. So sijui kama wewe mwajiri mjakazi pale nyumbani unaweza kuchukua hatua kama hiyo, nitaacha kazi, Unaambia mdosi wako. Hai, yalifanya jamaa huyo mama ni mama ndio anavuta fegi, na huyo msichana mjakazi pia ni mwanadada. Lakini basi la kushangaza pale ni kwamba angalau siku hizi amepunguza uvutaji fegi, anavutia kule nje. Angalikuwa ni wewe mjakazi pale, hata kama umeokoka, je, unaweza chukua hatua kama hiyo? Kuna lolote ambalo umeshaiambia mwajiri wako ambalo ni la msimamo dhabiti? Haya, tafakari zaidi. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Nakumbuka kusubscribe kwa channel hii popote pale ulipo, make sure hapo chini kuna subscribe. Just click your subscribe na kuna kaalama ka kengele hapo kando. Hako basi kakusaidia ili upate updates tunapoweka zingine. Kumbuka basi kwenye channel ya kwangu hii kuna mambo mengi tu, kuna Mandala Dance ukitaka, kuna Himizo kwa wingi, kuna Vijimambo na kadhalika. Kwa hivyo subscribe uweze kuyaona mengi pale. God bless you. Katika yote Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Pitapita za kwangu hizi.